Enye ndugu zangu watukufu wa Islam, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la sita, wayuhibbuna almala wa yansawna zaka, watu watapenda mali lakini watasahau kutolea zaka. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, kipengele hiki ni kizito katika moyo wa mwanadamu. Mwanadamu kaenda kuvuna mavuno yake, lakini kwa kule kuyaweka yeye akaona haya ni yangu mimi tu, lakini amemsahau yule yatima, amemsahau yule ambaye mwenye kupewa mali kama hiyo ambaye ni zaka sempuli nane, watu wale wanane wenye kupewa maskini, yeye mwanadamu akaona vile vitu ni vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hasinu amwalukum bizaka, zihifadhini mali zenu kwa kuzitolea zaka, ili mali yako isiwe ni yenye kuharibika, basi itolee zaka, hiyo ni kinga iliyokuwa kubwa. Kwa ndugu yangu mtukufu Muislamu, fanya matendo yaliyokuwa mazuri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe tayari kukuhifadhia yani matendo unayofanya katika mgongo wa ardhi. Lakini kikubwa, mwanadamu anapokuwa katika mgongo ardhi awe tayari yeye mwenyewe kunufaisha jamii. Kama hivyo mambo ya zaka, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya zaka katika kipindi chake.